Riggy G, habari yako? Uko fiti? Hata sisi tuko fiti. Mashinani tunakungoja utangaze msimamo ni wapi tutaelekea 2027, sababu naona vita za kupigana na pombe umezifanya vizuri. Bado najua kuna kitu kimebaki kidogo tu, na kwa sababu najua utatoboa. Sasa kuna kitu nataka utufanyie na ukifanya hivyo itakuwa vizuri sana. Baada ya kupigana na ulevi wa pombe, sasa ningependa kukupembeleza kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mnyenyekevu, ujitose mzima mzima, ufanye utafiti wa kuchunguza kwa nini kila kituo cha redio cha wanahabari kimekuja na betting. Kwa sababu sasa unasikia kuna mtu anatoa zaidi ya milioni 100 kwa kituo kimoja na ni kwa siku. For example, ukitazama Gicicio, utazame Kayu, utazame Inooro, utazame Kigooco, hizo zote, utazame Muoroto, utazame karibu kila station ya Kikuyu imekuja na betting, na unabet unapoteza pesa. Cha kusikitisha ni kwamba unapobet sijui mashini inajuaje mtu ambaye ako na disability hashindi. Si ati ni fitina, lakini kusema tu ile ukweli tangu hizi betting zikuje, sijawahi sikia mtu ambaye ako na disability ya kutoona ama yoyote akishinda. Sasa Riggy G, na wewe ndio tunakuona kama mwokozi wetu, na wewe ndio umejitolea kupigana na ulevi wa aina yoyote ile hapa nchini Kenya. Sasa tumekuja tukueleze ya kwamba hizi redio zinatengeneza mamilioni ya pesa kila siku, zinatengeneza na watu wanaporwa. Unasikia ingia kwa M-Pesa utume pesa kiasi fulani, utume 100. Kwanza hii ya Gicicio ni mbaya, unaambiwa ati the more money unaweka, ukiweka 2,000 utashinda sijui milioni ngapi. Gicicio na Kayu tafadhali wanafilisisha watu, wanafanya watu walewe. Na kusudi letu, sisemi betting ni mbaya, lakini unapata kuna redio kila kukicha inazungumzia tu mambo ya betting. Serious, tunaelekea wapi sisi kama jamii? Na haujui mimi tangu ianze.